BMG pamoja daima.
Naitwa Cecilia Yona, nafanya kazi katika shirika la AGPAHI kama afisa miradi huduma unganishi kwa jamii. Na tumekuwepo leo hapa pamoja na wawakilishi kutoka katika vikundi vya kijamii vinavyohusiana na VVU na ukimwi, pamoja na waratibu kutoka katika mawilaya wanaohusiana na wanaoratibu shughuli za ukimwi na VVU katika wilaya zao, na wale wasimamizi wa wahudumu wa jamii. Tumekutana hapa ili tuweze kufanya tathmini ya kikao chetu cha kwanza ambacho tulifanya tarehe 29 mpaka tarehe 1 mwezi Mei katika ukumbi wa Aden Palace. Tukapeana mikakati ya kwenda kutenda kazi kwenye maeneo yao kwa kutumia vile vikundi vya kijamii, na sasa tulikuja kufanya kikao kingine cha pili kuangalia nini kimeshafanyika na tupange nini tena kabla hatujamaliza mwaka ili kuweza kupata matokeo makubwa kabla hatujajipanga kwa mwaka ujao.
Na katika kile kikao cha kwanza ni mapungufu gani ambayo mmeyabaini?
Katika kikao cha kwanza tulipata mapungufu ambayo tulibaini ilikuwa ni kwamba vikundi vingi vya kijamii havijihusishi na shughuli ambazo zinafanyika kwa upande wa vituo vya tiba na matunzo. Yaani wao wamejitenga, wanafanya kazi kwenye jamii zaidi, wakati wale watu wanaotoka kwenye jamii wanakuja kutumia huduma kwenye vituo. Kwa hiyo tulitaka kuvunja lile daraja la kutoka kwenye kituo kwenda kwenye jamii, tukaunganisha ili iliwepo daraja ambalo linapita kutoka kwenye kituo kwenda kwenye jamii na kurudi tena katika kituo. Na kwa sababu hiyo tukapanga kazi ambazo zilikuwa zinaendana na mkakati wa serikali na dunia katika kuwafikia wanaume. Tukasema tuwafikie wanaume kwa kuwafikishia elimu, lakini pia wakapime na kujiunga na huduma za tiba na matunzo pale wanapokutwa wamepata maambukizi. Na pia tukakubaliana kwamba badala ya wao kukaa tu kule kwenye jamii kama vikundi vya watu wazima na kujifunza, na wao wana elimu kubwa inayohusiana na VVU na ukimwi, waweze kutembelea vikundi vya watoto na vijana katika vituo na kutoa elimu, lakini pia kujua maendeleo ya pale. Na tukawashauri pia waweze kuwaunganisha wateja ambao wako katika vituo waunganishwe na huduma za vikundi kwenye jamii.
Na hali ikoje sasa tukiangalia uunganishaji wa watu kwenye jamii, pia swala la watoto, masuala ya vikundi ya watoto?
Toka tufanye kikao kile mwezi wa 5, wamekwenda kutekeleza mwezi wa 6 na wa 7, tumeweza kuona kuna mabadiliko. Watu wengi wameweza kufikiwa na elimu ya VVU na ukimwi, lakini tumeona pia kumekuwepo na upatikanaji wa wanaume, ingawa sio kwa kiwango kikubwa sana, lakini tunaita ni mwanzo mzuri. Sababu kama ulikuwa una zero, hujawahi kuwafanyia kazi wanaume, na sasa una wanaume karibu 70 ambao umeweza kuwafikia, wakapima, wakakubali kwenda kujiunga na huduma katika maeneo mbalimbali, ni mafanikio makubwa. Tulichoboresha katika kipindi hiki ni kwamba tumeangalia mikakati tuliyokuwa tumeiweka kwa namna walivyokuwa wametengeneza zile ripoti, tukaboresha zaidi ule mpango ili uweze kuingiza kazi mbalimbali ambazo zitafanyika kutupa matokeo chanya.
Na hali ikoje sasa kwa watoto? Tumeona watoto wengi labda wameanzishiwa dawa, lakini katika vituo hawapo ambavyo vitawashirikisha wao kutambua hali zao zaidi.
Kwa upande wa watoto, kama unavyojua ndugu mtangazaji, lazima mzazi ahusike au familia ihusike. Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba hawa wawakilishi kutoka kwenye hivyo vikundi wanaratibiwa na uongozi wa Konga katika kila mkoa. Kwa hiyo taarifa hizi zinafika katika Konga sababu tuna wawakilishi wa Konga katika vikundi hivi, watafikisha hizo taarifa kwa wajumbe wote ambao wamesajiliwa kule kwenye Konga, ambao ndio wazazi sasa na walezi wa watoto hawa, kufikisha hizo taarifa na kuwaambia kwamba kuna huduma na umuhimu wa huduma rafiki kwa vijana na watoto. Na hilo tumekubaliana nao katika kikao hiki ambacho tumekimaliza ili liende kufanyiwa kazi. Lakini pia kwa kupitia kikao kilichopita tumeweza kuona kuna ongezeko la vikundi vya watoto na vijana, kwa sababu baadhi ya wale walioko kwenye vikundi ni watu wanaofanya kazi katika CTC kama wahudumu wa jamii. Kwa hivyo wamepeleka hilo katika maeneo yao na wakafanikiwa kuanzisha vikundi. Na kwa sasa kwa Mwanza vikundi vya watoto vimezidi, vimeongezeka yani. Kutoka tulivyokuwa navyo wakati tunaingia vilikuwa kama 9, baadaye tukaenda vikawa 10 na lakini kwa sasa tuna vikundi kama 35 na vinaongezeka. Kuna vingine ambavyo tumepewa lakini mpaka tuone tujue kama vinafanya kazi na vipo.
Sawa, kwa watu wengine ambao wanakusikia wangependa wafahamu kwamba Kuna umuhimu gani wa vikundi hivi vya watoto? Na tukiangalia AGPAHI mmejiwekeza sana zaidi upande wa watoto, kwamba mtu ambaye anakusikia anatamani aelewe kwamba hivi vikundi vya watoto vina manufaa gani?
Kama unavyoelewa ndugu mtangazaji, suala hili la ukimwi ni kitu cha muda mrefu. Tuseme ni tatizo ambalo mtu akilipata ni la maisha yake yote. Na kwa hawa watoto wengi hawakupenda kuwa nalo, au hatuwezi kusema kwamba, maana mara nyingi tunasema kwa sababu asilimia kubwa ya maambukizi ya ukimwi ni njia ya ngono. Lakini watoto, hakuna mtoto ambaye amefanya ngono akapata ukimwi. Ni kwamba wamezaliwa na wazazi, kupitia wazazi wao wakapata maambukizi. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi mtoto huyu alivyo na matatizo mawili ya kisaikolojia. Kwanza kazaliwa na HIV, lakini akienda kwenye vikundi huko vya shule, kwenye jamii, unyanyapaa upo kutokana na kutokuwa na elimu ya kutosha. Wataendelea kusema ukifanya ngono utapata ukimwi, lakini tunasahau huyu mtoto kazaliwa na maambukizi. Anaposikia ile message inamuumiza kwa sababu anaona sijafanya ngono, sijui ngono, lakini nina maambukizi. Kwa hiyo inaweza wakati mwingine hata ikamjengea chuki na mzazi. Kwa hivyo kwa kuwa kwenye vikundi hivi anasaidiwa kupata elimu sahihi ya VVU na ukimwi, lakini pia anapata msaada wa kisaikolojia, na kupitia vikundi hivi wazazi wanasaidiwa ili kuweza kumweka wazi mtoto kwamba anaishi na maambukizi na atatumia dawa kwa muda wote wa maisha yake na vitu gani anatakiwa kufanya ili aendelee kuishi chanya, asiwe na mtazamo hasi.
Sawa. Tukiangalia katika mkoa wa Mwanza maambukizi yameongezeka, na ni maeneo gani ambayo umekutana nao au wilaya zipi ambazo umezishirikisha katika mpango huu?
Katika mpango huu tumekuwa na wilaya ya Sengerema, tumekuwa na wilaya ya Ukerewe, wilaya ya Ilemela na Nyamagana, lakini pia tulifanikiwa kuita waratibu kutoka katika wilaya ya Misungwi, wilaya ya Magu, wakashiriki ili watusaidie pia kwenda kufanya kwenye maeneo yao.
Sawa. Mwito, ushauri, maoni?
Wito wangu ni ule ule kwamba jamii ibadilishe mtazamo, tuwe na mtazamo chanya. Tukiacha kuwanyanyapaa watu katika maeneo yetu tunayoishi, maeneo ya kazi, maeneo ya shule na maeneo ambako watu wanakwenda kuabudu, watu watakuwa wazi, watasema hali zao, watakuwa radhi kutumia dawa vizuri, na tutapunguza kiwango cha maambukizi na tutapata Tanzania iliyo bora zaidi. Lakini pia tutaweza kuwasaidia wale ambao tayari wameshapata maambukizi waishi kwa matumaini chanya, wakiendelea na maisha yao katika Tanzania yetu kama kawaida. Kwa wanaume nitoe wito kwamba kina baba, twendeni tukapime, tujue afya zetu, na kama tukikutwa na maambukizi basi tujiunge katika vituo vya tiba na matunzo na kuanza kutumia hizo huduma. Maana wanaume ni wachache, sijui wanaogopa. Tuache ile hofu. Tutakavyogundulika mapema, tutaanza huduma mapema, tutaweza kuishi vizuri kwa muda mrefu na tutazuia maambukizi kwa wengine.
AGPAHI tunaamini kwamba watatusimamia, tutawaripotia na kuweza kufanikisha hilo zoezi. Kwa hiyo nyuma watu walikuwa hawezi kupata nafasi hiyo, na kama zilikuwa zinatokea kwa uchache sana. Na AGPAHI wameweza kufika mbali, wameweza kupata watu kutoka vijijini, visiwani, mfano kama Ukerewe, na watu walikuwa hawapatikani kabisa, na nafikiri walikuwa wanapata elimu kwa uchache. Hivyo tutapenda kushukuru sana kwa ushirikiano watu wa AGPAHI.
Huu mkakati una manufaa katika jamii na utatusaidia sana katika swala la upimaji wa afya ili kuongeza pia idadi ya wanaume wengi wanaofika kwenye vituo vya afya.
BMG pamoja daima.